Magoli mawili, Simba A na B ikachanganyikana ikapatikana goli la tatu. Ndio kilichofanyika leo. Maana Simba B inatafuta namba ili ipate first 11 ndani ya mwalimu wetu. Ndio wao leo waona sasa wamejituma leo kuliko unavyofikiria. Chasambi amecheza, unaweza kusema Chasambi sio yule. Leo mpaka yule bwana yule ambaye unasemaga afungaji siku zote. Yule jamaa ambaye anafunga kitambaa kichwani. Mganda yule mwenzetu Mukwala. Pamoja na kusema watu wanasema kwamba hajafunga, lakini kuna juhudi ambayo amezionyesha. Ndio maana kocha hajamtoa akaweka double striker, mkamwona akacheza na nani? Na Ateba, mfalme wa Simba Sports Club. Mwaka huu niwaambieni, Simba Sports Club kwa wachezaji hawa tuwape muda tu. Ndio maana unaona Mutale kama Mutale. Mutale karudi kwenye fomu. Watu wengi wanasema mwalimu kama unamwanzisha. Ni kuna watu wengine wanagain taratibu. Wao hawezi wakagain mara moja. Kwa hiyo unaona Mutale alivyofanya. Mutale sasa inaonekana ni stand ndani ya Simba Sports Club. Taratibu taratibu wachezaji wote watakaa stable. Simba mwaka huu tunachukua ubingwa wala haina doubt yote. Wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba yao. Mwaka huu tunachukua ubingwa bila shida yoyote.
Bwana, goli tatu leo mmezitanguliza 3-0. Pengine labda tukitarajia kitu cha namna gani kwa Simba hii ambayo tunaiona imescore ndani ya goli tatu leo?
Ni kuchukua ubingwa tu na kufika fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hiyo ndio habari ya mjini, hao mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika eti kwamba eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamuingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa kafu leo kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania. Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili. Leo anastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa.
Si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya kafu golikipa bora?
Lakini nyinyi mnaelewa zile rank zilizowekwa ziliwekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyinyi Simba Sports Club mnachukua nyepesi kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Bwana mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine.
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hajawahi kuchukua wa Afrika, kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani,
Kwa ni ngumu yeye kuchukua.
ni ngumu, na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana cholichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 sasa tufunga Yanga Afrika, sisi tumefunga na Kayoko. Hatujafunga yule mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao lingebidi usome 2-1. Yanga goli lao kila doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala letu wale hoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, wewe niwaambie watu hawajajua. Mambo yanavyoonekana ni mabaya. Tuona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama hayo yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuyataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana.